Mashallah, maskini anapata riziki yake.
Njoo, tajiri anakusifia, unaweza kwenda duniani.
Kashaenda duniani, aende mara ngapi? Ana kijiji huyu, unamjua huyu?
Kaka Zuchu kakubali, msalimie bosi.
Mambo vipi? Shwari, hongera bwana. Unafaa vizuri bwana. Keep up. Unapendeza. I like that about you. Na unajua mtu alionifanya nijue kama anapendeza nani? Mbona kitu anafanya?
Kweli umeona? Haya, bilionea anakwambia wa muziki.
Wallahi. Anavaa nguo zake, anajipangilia, miwani, anakusuka.
Unaona?
Acha Mungu aseme sitaki kumuibia matili.
Unaona?
Nikikutana naye atawapa maua yake.
Unaona? Mke wa bosi anakwambia anavaa vizuri.
Ah.
Yaani akikaa na mume wako anakusimulia.
Hongera.
Baraka. Piga picha na bosi. Hebu usifanye mchezo kupata baraka hii. Bilionea huyu, watu wanalilia chance.
Ah.
Chance of game, you know some people they. Unakwambia. Piga picha. Na kupiga picha tunatoa shamba ndio kwa tena. Nipo na mjukuu wangu ana hela wa shamba. Huu ndio bingwa wa muziki, mfalme kwa upande wa kina dada wote ulimwenguni. Bilionea, wewe kuweza. Wewe nani kwa shamba ni? Sasa isi laini kabisa leo nimemaliza siku.
Jamani.
Shamba ni. Na nikimwona kama nimemwona Simba. Mdogo wako.
Sio kichogo tena.
Ah, sio kichogo Zuchu una hela. Hakuna kichogo. Wewe nako kunichachua babu yako Zuchu. Oya, leo nimemaliza siku huna kichogo.
Sio na kichogo.
Sasa lakini ukioni Zuchu.
Wapemba toka lini tukawa tuna kichogo?
Lazima muone kichogo. Wewe si mrefu Zuchu, huna kichwa cha mkate bwana.
Hatuna.
Nipo na tajiri mke wa bosi bilionea.
Hongera bwana.
Anamkubali Dogo Rema.
Hongera.
Mke wa bosi unapata toa mikono mfukoni, unaongea na tajiri mikono mfukoni.
Mwache bwana, mwache awe na swaga bwana. Hebu weka unavyotaka.
Ndio mzito kweli. Baraka hiyo. Haya kakae.
Haya poa.
Huyu hapo ni Dogo Rema bana, baada ya kukutana na Zuchu mbele ya Dotto Magari, wakati Zuchu alikuwa kwenye maandalizi, yani rehearsal ya Yanga Day ambayo imefanyika leo hii hapa. Sasa bana, Zuchu anasikika akimsifia sana Dogo Rema na kusema kwamba kwanza amependeza, lakini pia amesifia kitu ambacho Dogo Rema anakifanya. Yani anasema kwamba Dogo Rema tayari ni mtu ambaye ana mashabiki, ana fan base. Sasa bana, Dotto Magari akawa anasema kwamba njoo nikutambulishe kwa bosi, ehe, akupeleke duniani. Wakati Zuchu mwenyewe akasema kwamba Dogo Rema tayari ana kijiji chake na ashaingia duniani, yani hahitaji tena kusindikizwa kivyovyote vile. Inaonyesha namna gani Zuchu anajaribu kuboost nyota ya Dogo Rema, na pia inaonyesha namna gani Dotto Magari pia anajaribu kupush huyu dogo kuweza kumkutanisha na mastaa wengi, kuweza kuhakikisha kwamba na mwenyewe anafikia ndoto zake kimuziki na sanaa kiujumla. Lakini kwa hiki ambacho amekisema Zuchu, do you think kwamba Zuchu anasema haya yote kutoka moyoni ama anasema tu kutokana na kwamba yupo mbele ya Dotto Magari na anataka kuhakikisha kwamba anaisafisha kidogo nyota ya Dogo? Wewe unadhani kwamba anachokisema Zuchu kuhusiana na huyu Dogo ni kitu ambacho kinatoka moyoni na ni kitu ambacho unakiona kweli kipo, ama ndio maneno tu ya wasanii kuweza kuhakikisha kwamba wanapeana boost kwenye kazi zao?